Utufungie pazia.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa fursa hii. Nazipongeza vile vile kamati zote tatu kwa taarifa ambazo zimewasilishwa mapema leo asubuhi na naunga mkono hoja. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, nina kila sababu kumpongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa uthubutu, kwa upeo mpana alionao na vile vile ujasiri anaoonyesha hasa pale ambapo anaziona fursa za kusukuma mbele taifa hili. Nasema hivyo Mheshimiwa Spika, mwaka jana tulitembelewa mapema na Rais wa FIFA, na alipofika Mheshimiwa Rais aliacha ujumbe mfupi sana, na huo ujumbe aliwasilisha Waziri Mkuu wetu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kwamba rais anachotaka ni viwanja 10 vizuri. Nafikiri rais wa FIFA hajazoea vitu kama hivyo. Kwa kweli alipokea huo ujumbe kutoka nchi ambayo imedhamiria kazi, na alichoahidi tu ni kwamba atashirikiana na nchi yetu na kusaidia kuifungulia TFF haraka ile pesa iliyokuwa imefungwa, na ana uhakika kwamba tutapata viwanja hivyo na tutawasiliana naye. Naomba tu nitoe taarifa Mheshimiwa Spika kwamba tumefunguliwa sasa hivi na FIFA. Msaada wa FIFA umeanza kuja na kwa kweli ile rai ya Mheshimiwa Rais tutaanza kuitekeleza. Napenda tu niseme kwa kifupi kwamba tumekaa na wenzetu wa TFF na sehemu ya fedha ambayo tumepata tutaitumia kuboresha viwanja 10 nchini kwa kuanzia, kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyotaka. Na kwa sababu mwezi wa 4 Rais wa FIFA Gianni Infantino atakuwa hapa, si ajabu akaulizia kuhusu hilo. Ndio maana kwa kweli tumeona hilo lazima tuitekeleze. Mbali na viwanja hivyo 10, tutakarabati uwanja upya kabisa, uwanja wa Karume, na kujenga hosteli mpya, ofisi na majukwaa ya uwanja huo. Na mimi naahidi Mheshimiwa Spika, hatutarejea tulikotoka, maana kulikuwa na udokozi mkubwa kweli TFF. Tulipewa miaka kadhaa iliyopita nchi 5 6, kila nchi shilingi dola 400,000. Sisi tukaishia kujenga vile vibanda pale Ilala, lakini Rwanda wana magorofa, wenzetu Sudani wana gorofa, hauwezi kuamini tulipewa pamoja. Lakini vile vile tutajenga Tanga hosteli ya TFF, madarasa na ukumbi mkubwa pamoja na viwanja, na kiwanja. Kwa hiyo tutaelekea vizuri. Na katika fedha iliyoanza kuingia ilikuwa shilingi milioni kadhaa. Mara moja nimeona TFF wakitenga pesa kwenda ZFA zaidi ya shilingi milioni 100. Tutaendelea na ushirikiano namna hiyo, na hii hali inanikumbusha hoja aliyotoa leo asubuhi Mheshimiwa Khatibu Haji kuhusu uhusiano kati ya TFF na ZFA. Mheshimiwa, kwa kifupi sana, TFF na ZFA ni mashirikisho dada, nikitumia muktadha wa Kiingereza kama sister federations, na moja inasimamia soka upande wa Tanzania bara, ingine Tanzania Zanzibar. Mashirika mawili ni wanachama wa CECAFA wanaojitegemea, tukiwa CECAFA ina nchi 11, lakini tukienda CAF vile vile tunajitegemea, lakini ujumbe wa Zanzibar sio kamili sana, kwa sababu ni mwanachama ambaye ni associate, ni mshirikishi, anapata kila kitu Zanzibar, lakini hawezi kupiga kura. Na tunapokwenda FIFA sasa, shirikisho la dunia, hapo ndipo ambapo Zanzibar hawana nafasi kabisa, inabidi kwa kweli wasimamiwe na wenzao wa TFF. Nachotaka kusisitiza hapa Mheshimiwa ni kwamba tutambue kwamba TFF na ZFA si idara za serikali. Hizi ni taasisi huru zenye vyombo vyake vya maamuzi. Wizara sisi tunao tu ule ushawishi wa kisera, na mimi nataka niendelee kuamini kuwa ZFA itaendelea kupokea misaada mbalimbali kutoka FIFA kupitia TFF, na pale penye utata vyombo viwili viendelee kujadiliana, na pale penye utata mwingine basi ukiwa mkubwa zaidi basi wasisite kutoona sisi. Kwanza nisisitize kwamba wenzetu ZFA wasinyamaze wakiona kuna tatizo na pengine kutafuta mpaka wabunge waje liongee hilo swala ndani ya bunge hili. Mheshimiwa Haji, nikusisitize kwamba tunaongelea uwanja wa Gombani kama tulivyosema leo asubuhi, tunaotolea mfano ni kama vile ambavyo tunatoa mfano hapa, tunatoa mfano wa viwanja viwili tu, pamoja na ukubwa wa nchi Ni uwanja wa Kaitaba na uwanja wa Nyamagana. Ni kwa sababu tulikotoka kwa kweli matumizi ya pesa hayakuwa mazuri sana, pengine tungepata viwanja 10 10 katika kama tungekuwa waangalifu. Tumefungua kurasa mpya sasa kama nilivyosema, na vile vile nikimbilie pengine swala la Mheshimiwa Nkamia na Mheshimiwa Kabati. Wameongelea kuhusu ligi ya wanawake na ligi zote daraja la kwanza. Mimi nasema ligi zote mbili tatu, pale ambapo kwa kweli ligi hizi hazina ufadhili, hazina sponsorship, kwa kweli kuandaa home and away matches ni kuwatesa sana vijana wetu. Ili tutaliangalia na kuhakikisha kwamba tutakaa chini tuliangalie upya, na kama kwa kweli kuna sponsorship hatuwezi. Na nawaonea huruma wabunge wengi sana wanabeba mizigo hiyo ya kusafirisha timu na kuzilaza. Mheshimiwa Mwamoto ameongelea kuhusu mashindano ya AFCON. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mwamoto kwamba limekaa vizuri kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu amelielezea vizuri leo asubuhi. Tuna Local Organizing Committee ambayo naiongoza mimi, lakini ina wajumbe wengi kutoka taasisi mbalimbali za serikali, na vile vile tuna viongozi mbalimbali ndani kama wajumbe, akiwemo waziri wa utalii na maliasili, akiwemo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, akiwemo kamishna jenerali wa uhamiaji na viongozi wengine mbalimbali. Kwa sababu tumejipanga ili mwezi wa 4 kwa kweli kisiharibike kitu, na tarehe 12 naongea na wahariri wa vyombo vya habari kuhusu ugeni mkubwa tutakaopata, na tutaanzisha hiyo kampeni nchi nzima. Lakini vile vile tarehe 14 tunakutana tena kuweza kujadiliana kwa kirefu. Sasa hivi ukipita pale, Mheshimiwa Spika, umeshakuwa mgeni rasmi mara nyingi kwenye mechi, uwanja wa Taifa uko katika ukarabati mkubwa sana, na vile vile uwanja wa Uhuru uko kwenye ukarabati mkubwa. Uhuru ndipo tunang'oa kabisa zile nyasi na nyasi zake za bandia ziko mailini sasa hivi tutaziweka baada ya muda si mrefu pale uwanjani. Na uwanja mwingine Chamazi ambao utatumika huko katika unamaliziwa ukarabati wake, kweli umekaa vizuri sana. Mheshimiwa Joseph Mbilinyi ameshangaa CCM kumiliki Channel 10 na Magic FM, lakini nadhani sijui kama yupo, lakini nafikiri basi atapata ujumbe tu kwamba asisahau kuwa CCM ina vyombo vya habari vyenye umri sawa na uhuru wa nchi hii na vyombo vingine. Mheshimiwa Spika, kimkakati ni kawaida duniani kushikiliwa na wapenzi wa chama na si kitu cha ajabu sana. Kwa mfano gazeti la Tanzania Daima linamilikiwa na mpenzi wa Chadema, si la Chadema, na mpenzi wa Chadema. Lakini siku utahamia Chadema utashangaa kweli? Huwezi kushangaa. Sasa nashangaa kwa nini wakati mpenzi wa CCM vile vile alikuwa na chombo kinaenda CCM, watu wanashangaa. Usishangae, ndio mambo yanavyokwenda. Alafu Mheshimiwa Kabati, umeongelea soka la kike, naomba nikuhakikishie kwamba soka la kike linakwenda vizuri. Mimi mwenyewe nimefarijika sana. Mheshimiwa, naomba niwakumbushe tu wenzetu hapa kwamba tuna Twiga Stars. Tunasahau, tunashikilia tu za wanaume. Twiga Stars, Mheshimiwa, ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wamechukua kombe la CECAFA mara mbili mfululizo, 2016 na 2018. Hao akina mama ni mashujaa kweli kweli. Na kwa kweli soka la kike tunaikazania kweli kweli. Kuna wenzao wengine Kilimanjaro Queens ambao ni timu ya bara hii, nayo imekuja juu. Mmesikia hivi karibuni ikichukua ubingwa wa Afrika Mashariki kwa mara ya kwanza. Lakini sifa ya timu hii, Mheshimiwa Spika, ni kutokuwa na huruma inapocheza, inabamiza watu magoli mengi sana. Kwa mfano mchezo wa kwanza na Burundi, watu wengi walishangaa, ilikuwa ni taarifa Afrika nzima baada ya kuipiga Burundi 8-1. Akina mama hawana huruma kabisa. Mchezo wa marudiano ikawa 5-0. Kwa hiyo ni timu nzuri sana na naomba nimtaje mfungaji bora alikuwa binti Mwanahamisi ambaye peke yake alifunga magoli 7. Tumezoea kuwataja wanaume tu. Mheshimiwa, naomba nimalizie tu kwa kusema niombe waheshimiwa wabunge ushiriki wenu katika maandalizi ya AFCON ambayo yanafanyika mwezi wa 4.
Na yatahusisha nchi nane bora katika bara la Afrika. Na mimi tuiombee Serengeti Boys, timu ambayo kwa kweli imebeba matumaini ya Watanzania. Ikishinda mechi mbili tu, Tanzania kwa mara ya kwanza toka uhuru tutashiriki katika kombe la dunia kupitia timu ya Serengeti. Mheshimiwa Spika, sipendi uniambie nikae chini, naomba kuunga mkono hoja.